Mara baada ya kuweza kushuhudia mtanange uliokutanisha Young Africans ambao walikuwa ni wageni wa klabu ya Medeama kutoka pale nchini Ghana, tumeweza kushuhudia wote. Nafikiri kila mmoja matokeo anajua sare ya 1-1 ambayo tunaenda kuangazia hapa katika kipindi chetu hiki. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo ndani hapa na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia safari ya Young Africans na kundi zima kwa ujumla. Ni kundi D ambalo limesheheni Al Ahly, ina Medeama pamoja na Young Africans, bila kusahau CR Belouizdad. Tuangazie msimamo wa kundi ulivyo mpaka sasa hivi, ni nani ambaye ana option ya kuweza kupita au kuvuka katika hatua inayofuata mpaka sasa hivi kwa idadi ya michezo ambayo imeweza kupigwa hivi sasa, ikiwa ni mchezo mtatu pekee kwa kila timu imeweza kucheza. Sasa nipo hapa na Master Ben, na napenda kumuita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye soka analijua kweli kweli. So Benny, nafikiri uko vizuri na hii niseme hii ni wiki ya Champions League CAF ambayo tumeshuhudia mengi, malalamiko, furaha kibao.
Mimi niko vizuri. Yeah. Week Champions League CAF na Kibao.
Naam, hebu tuende moja kwa moja. Tumeweza kushuhudia mtanange kati ya Young Africans ambao walikuwa ni wageni wa Medeama pale katika mji wa Kumasi pale nchini Ghana, ambapo mchezo wa jana nafikiri wapenda soka wengi wameona aliyotendeka, matokeo wameyapokea, lakini pia malalamiko mengi kibao, refari nyimwa penati, nini, kadi nyekundu, mbilinge milinge nyingi kweli kweli.
Ghana.
Hebu tutazame msimamo wa kundi mpaka sasa hivi. Young Africans mara baada ya sare ya jana amebakia katika nafasi ile ile, lakini akiwa ameongeza alama moja, lakini pia Al Ahly akalazimishwa sare na CR Belouizdad akiwa katika uwanja wake wa nyumbani.
Na yeah. Yeah.
Medeama mara baada ya sare ya jana amebakia nafasi ya pili akiwa na alama zake 4, nafasi ya tatu akiwa ni CR Belouizdad akiwa na alama 4. Namna kundi lilivyokaa, matokeo jana ya Young Africans tuseme yamefifiza matumaini ya Young Africans kuweza kuendelea katika hatua inayofuata. Ben, tuanzie hapo.
Ni matokeo ambayo kwa matokeo ya jana ni matokeo ambayo yanaipa nafasi kila timu kufuzu.
Okay.
Yani yanaipa nafasi kila timu kuona kama ina nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali.
Lakini ukiangalia Yanga ni kama bado yani iko chini sana.
Kwa Yanga jana kupata draw nadhani ni inafufua matumaini. Laiti jana kwenye mchezo wa jana Yanga wangepoteza, basi tungekuwa tunazungumza lugha nyingine kabisa kwamba Yanga ndo bye bye, na ni kweli ilikuwa ni bye bye kwa sababu nyumbani walikuwa na mechi mbili, ugenini mechi moja away.
Na moja away.
Maana yake ni kwamba bado, na ukitazama nature ya zile mechi ni mechi ngumu kiufupi, sababu huwezi ukaniambia labda leo hii Young Africans atoka hapa aenda akachukua alama tatu Cairo International Stadium ni pagumu.
Okay.
Japokuwa inawezekana, lakini bado kwa mtu haraka haraka anaweza kaona ni pagumu. Na hii ugumu unaanzia wapi? Aina ya matokeo ambayo Al Ahly wameyapata kwenye mchezo uliopita,
Wameyapata. Na ni kama vile kuna ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kuona National Ahly akitoa sare nyumbani.
akitoa sare nyumbani. So ni kitu cha kushangaa, lakini mara nyingi sana zinavyokutana watu ambao wanatoka ukanda wa kaskazini, wao wanajua namna wanavyocheza, wanavyojimudu wenyewe kwenye nini, kwenye mechi zao.
Okay.
Lakini turudi kwenye reality ya kundi lilivyo,
Hebu tuangalie mahesabu ya kila timu.
mahesabu ya kila timu ya safari
Safari ipoje na huo uwezekano ambao umezungumza ukoje ambao timu inaweza mpaka Young Africans ambayo kidogo Al Ahly ameshinda pointi 5.
ukoje, sawa. Tukianza anaongoza kundi sasa hivi nani? Al Ahly point ngapi? Point 5. Haya, anaifuata kwenye kundi yupo CR Belouizdad, si ndio?
Ni Medeama kwa kuangalia, lakini wamefungamana alama wote wana 4.
US Medeama mwenye alama 4. Kikubwa tu kinachotofautisha pale ni labda ni tuseme nini? Ni magoli ya kufungwa na kufunga, si ndio?
Ni goal difference.
Sababu Medeama yameshafanyaje? Ameshafungwa mechi moja. Kwa hiyo tukirudi kwa mtu ambaye anashika nafasi ya tatu Belouizdad, afu tumalize na Young Africans. Hebu tuanze na Al Ahly.
Namba na alama 2.
Yeye akitoka hapo mechi zake.
Tutazame mechi zake zipoje.
Al Ahly yeye akitoka hapo, mechi inayofuata anacheza wapi?
Na nafikiri ni moja ya klabu ambayo ina mechi nyingi ugenini.
Anacheza ugenini. Akitoka, ametoka jana amecheza nyumbani, si ndio?
Kati ya mechi 3 2 kwa away.
Akitoka hapo anaenda kucheza ugenini dhidi ya CR Belouizdad.
Algeria pale.
Algeria. Akitoka hapo anakwenda tena kucheza ugenini dhidi ya Medeama, si umeona?
Medeama.
Akitoka hapo sasa kumaliza anaenda kumaliza nyumbani na Young Africans.
Maanake ana mechi nyumbani dhidi ya Young Africans.
Tupiga hayo mahesabu.
Okay.
Point 5 ni ngumu sana Al Ahly kuchukua point 3. Yani kuna mazingira fulani hivi ambayo mimi naona magumu Kwa Al Ahly kwenda kuchukua point 3 kwa CR Belouizdad.
Lakini ana uzoefu unajua.
Sasa experience sio shida. Experience sawa ni good teacher, lakini sasa kuna sometime
Lakini mbona Beni, mimi nafikiri ukisema experience sio tija, nitakujaji. Siku moja uliniambia kwamba kuna maneno ulizungumza kuhusiana na Africans kwamba
Ndio maana kuzungumza experience the good teacher, sio unaona vizuri.
okay.
Ni mwalimu mzuri. Yaani uzoefu ni mwalimu mzuri. Lakini sasa ule uzoefu unautumia ukiwa katika mazingira yapi? Sio unaona? Au kile kitu unachokwenda kukitumia kutokana na uzoefu wako kwa wakati ule kinahitaji uzoefu wako. Sio unaona?
Okay.
Hiyo hapo tunakubaliana. Al Ahly anakwenda kucheza na CR Belouizdad. Je, Algeria.
Algeria.
Je, CR Belouizdad anaweza akaruhusu kuchukuliwa alama 3 na yeye asifuzu? Si umeona?
Okay.
Na itakuwa ni mechi ngumu. Hapo ugumu unakuja kuanza, japokuwa kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo Al Ahly naye ana mechi ngumu kweli kweli. Na mechi nyingine atakuwa kucheza Ghana na Medeama. Medeama wenyewe jana nadhani umeona hata mechi iliyopita namna ambavyo waliwasumbua Al Ahly kwenye uwanja wao wa nyumbani. This time wanakwenda Baba Yara pale. Mechi ukiacha mechi ya Sierra wanaenda Baba Yara kwa ajili ya kucheza na CR na Medeama.
Okay.
Itakuwa ni mechi ngumu na penyewe kwa sababu kulingana na aina ya uhitaji wa matokeo.
Medeama yenyewe.
Turudi kwenye mtu ambaye anashika nafasi ya pili. Nafasi ya pili yupo Medeama mwenyewe.
Medeama mwenyewe.
Medeama mechi inayokuja anakuja kucheza hapa na Yanga.
Anakuja jijini Dar es Salaam hapo.
Anakuja Dar es Salaam. Sio? Sasa kama anakuja hapa Dar es Salaam, anakutana na Yanga ambaye anataka nini?
Anazitaka alama 3.
Anataka alama 3.
Na amenusurika kuzipata jana
Unazipataje kwa mazingira gani? Na jana amenusurika kufanyaje?
Kuzipata.
Kuzipata.
Okay, tutaenda hebu tuendelee.
Sio? Amenusurika kuzipata. Akitoka hapo Medeama huyu anakwenda kumaliza na CR Belouizdad nyumbani.
Belouizdad.
Ugenini, sio?
Ugenini, yes.
Anakwenda kumaliza ugenini.
Mara baada hapo Ahly ndo atamaliza na akiwa nyumbani.
Sio na Yanga. Akitoka hapo anakwenda kumaliza ugenini. Je, nafasi yake ikoje? Yanga naye anahitaji hizo pointi.
Okay.
Sio kama anahitaji hizo pointi bado mechi itakuwa ni ngumu. Kiufupi mechi itakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ya mahitaji. Yanga anahitaji mechi zake za nyumbani zote. Sikashapoteza mechi mbili, pointi 2 nyumbani.
Okay.
Maana yake anahitaji pointi 3 kujihakikisha kwamba endapo akienda kucheza na Al Ahly anakuwa na jumla ya alama ngapi? 8.
8 mpaka sasa hivi. Akishinda zote mbili.
Akishinda mechi zote mbili anakwenda kucheza na Al Ahly akiwa na alama ngapi? Alama 8.
Alama 8.
Nadhani hata ukiwachukua vichwa vya mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, hata wachezaji wenyewe, hesabu zao ni hizi mechi mbili za nyumbani. Ya mechi ya CR Belouizdad, mechi dhidi ya Medeama.
Na Medeama kwa Mkapa pale.
Umeona? Sasa kwa mazingira hayo ambayo nimeyazungumza na aina ya kundi ya msimamo na mechi namna ambavyo tulitazama jana, unaona kuna viashiria vya Yanga kupata ushindi wake wa kwanza dhidi ya Medeama nyumbani.
Okay.
Si umeona?
Okay.
Sijamaliza asilimia, msije mkaninukuu vibaya. Yaani kuna asilimia nyingi matumaini yapo, kwa sababu jana kama ulivyozungumza kanusurika kuzichukua alama ngapi?
Kwamba matumaini ya hapo anaweza kuchukua alama zote 3. 3.
Alama 3. Sasa kama kanusurika kuzichukua alama 3, maana yake ni kwamba kwenye home ground Young Africans kwa Mkapa anahitaji afanye kile alichokifanya.
Au umeliletisha kwamba anayecheza kwao utunzwa kama tulivyoona jana.
Yanga alitakiwa afanye mara mbili ya kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wa nini?
Okay.
Wa jana ambao alikuwa ugenini.
Wa jana.
Akitoka hapa anakuja na CR Belouizdad. Belouizdad mechi iliyopita amecheza na Yanga, Yanga ambao watu wengi walijaji sana kwamba pengine labda katumia advantage ya wachezaji wengi wa Yanga kuwa na fatiki.
Okay.
Sasa labda ndio ile advantage ikatumia. Ni kweli kwa ukiona kiufundi unaona bado wachezaji wa Yanga wako bora sana, ndio maana mpira, lakini bado ile mwili sasa kutaka ucheze kama ulivyotakiwa kucheza bado ilikuwa ni changamoto.
Timu inacheza mpira lakini at the end
Sasa anakwenda kukutana mechi yake ugenini na Yanga akiwa Yanga tayari ashafanyaje? Ashajipata. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo. Yanga anatamani kwenda kucheza na Wydad na Al Ahly akiwa na alama ngapi? Alama 8.
akiwa na alama 8.
Sasa kwa
Maana yake inabidi ajihakikishie. Asipojihakikishia hapo ndo safari itakuwa imeishia hapo.
unaona? Sasa turudi kwa nani? Belouizdad. Belouizdad naye akishinda mechi zake mbili. Sababu hapo tunazungumza na alama ngapi? Ana alama 5.
Na yeye ni katika kundi lao D, miongoni mwa vilabu ambavyo vina mechi nyingi nyumbani ni Belouizdad pamoja na Young Africans.
Ana alama 5, ana alama 4. Belouizdad. Hakuna timu ambayo ina mechi nyingi nyumbani. Kila timu ina mechi sawa nyumbani.
Ndio.
Ila sema tu muda.
Hapa sasa hivi kwa namna walivyocheza, yaani kwa mechi zilizosalia Beni, nielewe.
Sio unaona? Yaani wewe unaweza ukacheza mechi zote tatu. Wewe unaweza ukacheza mechi zako zote tatu ugenini ukaja ukapiga tatu nyumbani, ndio yale yale. Kikubwa wewe hesabu zako.
Ndio ni yale yale, maana yake ndio maana nimesema hivi kwa wakati huu mechi zilizosalia timu ambazo zina mechi nyingi zikiwa nyumbani ni timu hizo mbili.
Sawa. Tumalize, tutazame Belouizdad na yeye atakuwa na malizaji kwenye kundi, kwa sababu tumetoka kufanya analysis ya kundi, sio? Atamalizaje Belouizdad mwenyewe? Tumemaliza na Yanga ambaye tunasema labda nyumbani anazotazamia pointi 6, afikishe pointi ngapi? Pointi 8, akamaliza ugenini Na akiwa anatafuta alama moja pengine atakuwa amejihakikishia kufanyaje kufuzu.
Okay.
Tunakuja kwa Belouizdad. Belouizdad tunavyozungumza na alama 4 kwenye kundi.
Ndio ana alama 4 na akiwa katika nafasi ya 3.
Umeona? Ana mechi nyumbani ngapi? 2.
2.
Mechi dhidi ya Al Ahly na mechi dhidi ya Medeama.
Medeama mwenyewe.
Na mwenyewe anazipigia mahesabu wakati anakuja kucheza na Yanga au ameshakusanya alama ngapi? Sio, ameshakusanya alama ngapi hapo?
6 tayari.
Yaani ana 4.
Maana yake ana 4, akikusanya 6 atakuwa 10 tayari.
Anakuwa alama 10. Kwa hiyo mechi yake ya mwisho anakuja kucheza na Yanga au ameshakusanya alama 9, alama 10 hapa katikati.
Mimi nafikiri hapo katikati kabla hajacheza nyumbani mechi ya pili atakuwa maana yake kabla ya kucheza mechi ya pili nyumbani atacheza na Young Africans hapo katikati.
Umeona? Anataka aende akacheze mechi yake ya mwisho, ameshakusanya alama ngapi?
6 nafikiri, kitu kama 10
Alama 10. Yaani mechi yake ya mwisho ameshakusanya alama 10 kulingana na aina mgawanyiko fixture
Ambapo kimsingi akifikisha alama 10 hapo hakika kwenda robo.
kwenda robo. Umeona, hayo ni mahesabu ambayo yanatia bado ugumu kwamba kwenye kundi kila mtu ana nafasi ya kufuzu. Turudi kwa Medeama. Medeama na mwenyewe ana mechi ngapi nyumbani?
Ana mechi 2, moja, ana mechi moja.
Ana mechi moja nyumbani ambayo akitoka
Ambayo na yeye atacheza dhidi ya Ahly.
hesabu zake zote kama ameshindwa kuzikamilisha, anakwenda kuzikamilisha na nani? Na kwa Al Ahly akiwa sio
Na jana mchezo ulipomalizika dhidi ya Young Africans niliona kama vile hawajafurahishwa na matokeo hivi.
na matokeo, aina ya matokeo ni kwa sababu ni mechi ambayo kila timu ilikuwa inaona kwamba hapa ndio sehemu ya kuchukulia point kama ulivyotazama.
Walikaa wachezaji chini kabisa. Alafu ni kama waling'ang'aniana hivi, ile heshima ikakosekana.
Sasa kakosekana. Kwa hiyo turudi kwenye nini?
Oh.
Kwenye Ahly mwenyewe. Na yeye anakwenda kumaliza kwenye kundi. Tunapozungumza anaongoza kundi ana alama ngapi?
5.
Alama 5. Labda kwenye asilimia tu pasi 70 au ameshafanyaje? Ameshamaliza
Na ni klabu pekee ambayo haijapoteza kwenye kundi.
kwenye kundi, si umeona? Tupige mahesabu, na yeye atakuwa ameshamaliza pengine. Yeye anachokitafuta Ahly anatafuta pengine alama hizi, alama 4. Si umeona? Alama 4 ambazo atakuwa zina uhakika wa kumfanyaje, wa kumsogeza mbele.
Anazipataje?
Na hizo alama 4 akitoka hapo Ahly anakwenda kucheza na Belouizdad ambaye kamlazimisha nini? Sare ugenini.
Sare nyumbani.
Kama atafuta alama 4 inabidi aende akaichukue moja kule, aende Medeama akafanyaje? Akachukue moja au akachukue tatu. Mechi ambayo anaisubiri ni ya Yanga, akachukue tatu au amekamilisha biashara. Sisi tuelewana hapo hivi.
Okay.
Anasubiri mechi ya Yanga ya mwisho
Na ambapo hapo Yanga wanatakiwa juu chini, wanaenda na Ahly wakiwa na 8.
washinde ile mechi.
Sababu kule hakuna asiyepajua.
Mambo yanakuwa hakuna asiyepajua. Kwa hiyo kifupi, ni kundi gumu sana kwa fixture ambayo tumeizungumza na ni kundi la kambale kwa sababu kila mtu aliyeko kwenye kundi, kila mtu ana ndevu.
Umezoea kuliita kwamba ni kundi la kambale, kwamba kila mmoja na ndevu.
Ndio maana hata mechi ya jana ulikuwa unaona kila mtu alikuwa anaona kwenye taifa lake ana ndevu.
Okay, sawa.
Yaani kwa alikotoka ana ndevu.
Maana tunazungumzia timu ambazo ni mabingwa watetezi walikotoka.
Kuna wakati watetezi walikotoka
Sio kwamba eti bingwa ameenda kuikanani, hapana.
labda kikanuni hapana,
Yaani maana yake msimu uliopita kila mmoja alikuwa bingwa.
alikuwa bingwa. Sasa Ukambale ndio unachagiza kundi kuwa gumu.
Okay.
Kwa nini ndio kwa Ukambale unachagiza kundi kuwa gumu? Tazama mchezo wa jana wa Al Ahly na Belouizdad, namna ambavyo kila timu ilikuwa inatamani kupata matokeo muda wote.
Cairo pale Ahly akalazimishwa sare tena 0-0.
Cairo International akalazimishwa sare. Unaona? Na mimi mpaka tunavyozungumza mimi naona uwanja wa mechi ya Yanga na Ahly itapelekwa Borg El Arab, Alexandria, Misri. Ukipelekwa kule wao wanaitaga sehemu moja panaitwa machimbo, wanapaita machinjio.
Au wataogopa nao wafanye kama waliofanya Wydad.
Ukienda kule
Wydad unajua ametoka kwenye mji mkubwa wa kupeleka Marrakesh.
wamepeleka Marrakesh. Sasa Alexandria kule kuna uwanja ya mashabiki.
Ila wale kwa sababu ya hofu, mashabiki wanahitaji ushindi, isije likatokea lile pale.
Ahly na wenyewe kombe pekee ambao wanaitazamia ni kwa kimataifa ni kombe hili kwa sababu FL wameshindwa kuchukua.
Na mimi kimsingi
Na Super League ambayo walianza wameshindwa kuchukua. Kwa hiyo mechi ya mwisho ambayo wanakwenda kucheza na Yanga, wao wanakwenda wakiwa wameshajua target zao ni nini kwenye michuano. Kwa hiyo kifupi, Yanga bado ana kazi ngumu kwenye kundi, japo
yani ana nafasi lakini bado nafasi yake ni ngumu.
nafasi yake inahitaji apambane mechi mbili ambazo zimebakia za hapa nyumbani, itakuwa imemsaidia kwa kiasi kikubwa.
Okay. Sawa, lakini ukitazama aina ya michezo ambayo amebakisha Ahly, Yanga, mimi nataka ni unaonaje yaani uwezekano wa Yanga kupita, kwa sababu vile ulivyopiga mahesabu kwamba Young Africans anahitaji alama 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila timu inahitaji hivyo hivyo. Belouizdad nafikiri ni ukipiga mahesabu namna hiyo, Belouizdad ndio timu yenye option nzuri zaidi kuliko timu zote, kwa sababu ana mechi 2 nyumbani na ana alama 4 moja kwa moja na 10 kama atashinda zile. Sasa nafasi ya Yanga Ahly mimi bado
Nafasi ya Yanga, yani kama Yanga anaitaka robo finali anayoimba kwenye hizi mechi mbili ambazo zimebakia, cha kwanza anahakikishe ashinde Asishinde ushindi wa magoli machache.
iko wapi Beni?
Yaani ashinde kwa goli 2, goli 3.
Kwa maana yake anahitaji ushindi heavy, yani sio
Ushindi ambao ulioshiba, sio ushindi wa kusema tu labda tumeshinda. Inakuwa ni bora.
maana yake ushindi utakaofuta hata magoli yanayodaiwa.
Magoli anayodaiwa, si umeelewa vizuri.
Okay.
Lakini mbali na hapo kuna dua lazima zipigwe, wawaombee Belouizdad na Medeama.
Yaani unacheza kuna muombea mwenzako huko.
Mimi Medeama binafsi ni timu ambayo siipi nafasi sana. Kuna vilabu viwili, Medeama na Yanga. Hivi moja ya vilabu ambavyo mimi sivipi nafasi ya kutinga tu robo finali, japokuwa ni mpira, lakini mimi kuna asilimia Medeama na Yanga na wanyima.
Wenyewe wanasema kwamba mechi kati ya Belouizdad na Ahly ndo mechi itakayoharibu kila kitu.
Medeama na nini?
Al Ahly na CR Belouizdad.
Ni mtazamio, lakini ni mechi CR Belouizdad kwa aina ya matokeo anavyocheza, trend yake ananilii, bado ni kundi ambalo ni gumu, lakini kuna timu imeshaanza kuzinyima asilimia zangu za kutinga tu inayofuata. Kwa nini? Kwa aina ya performance ambayo inaonyesha Yanga bado kuna namna anahitaji kujifunza zaidi. Si umeona kwenye ligi ya mabingwa namna anavyocheza sawa, lakini
Lakini nikiangalia Beni mchezo wa jana ni Yanga, yani timu zote zilikuwa zinafika na zina create na chance kabisa za kufunga magoli.
yeah.
Na kama surprise Young Africans ndio walikuwa timu iliyotengeneza nafasi nyingi kuliko Medeama.
Nafasi nyingi, nafasi 16.
Na hisi na naona kibarua ni kwenye kuzitumia Beni.
Nafasi 16 ya attempt. Kwenye attempt maana kufika kwenye lango la mpinzani, kufanya majaribio mara nyingi zaidi ya mara 16 Yanga wao walifika kwenye eneo la mpinzani.
Okay.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna wakati nadhani ni second half Yanga kuna namna walichukua mchezo wakaujaza kwenye kiganja wakaamua kutembea nao, lakini changamoto ni ile ile tuliokuwa tunafanya analysis kwenye kuelekea mchezo wenyewe, nikakwambia endapo matumizi ya nafasi zinazotengenezwa akiwa hayako sahihi, naona Yanga akienda kujilaumu yeye mwenyewe.
Okay.
Umeona hata timu hata Medeama wenyewe kuna wakati lazima ajilaumu. Kwa hiyo kiufupi ni kundi ambalo kila mtu kila timu ina nafasi ipo, lakini kuna timu shaanza kuzinyima asilimia, timu mojawapo Young Africa na Medeama.
Bado nafasi anayo ya kufuzu. Okay. Ni Young Africans na Medeama.
Hizo timu ambazo yani
Sasa ukizungumza hivyo unawakatisha tamaa mashabiki.
siwezi kukatisha tamaa, lakini ndio reality, uhalisia kwa haraka haraka, lakini
Uhalisia wa haraka kwa haraka. Angalia sije ikatokea kama jamaa mmoja alikuwa anasema atafungwa atafungwa, mwisho wa siku vile ilivyokuwa anasema ikacha kutokea, jamaa alipigwa vibaya mno.
Sasa yule akubakiza maneno.
Sije tukaje
Mimi nitazungumza, nitakuwa mtu wa mwisho. Sio kwamba nimewatoa Yanga, ila nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga atakwenda.
lakini naamini football na matokeo yoyote yanayotokea.
Ndio maana nikasema sina bakiza. Kwenye asilimia mimi nabakiza.
Okay.
Mimi kama ni 100%, mimi nimewatoa 30%.
Kwa hiyo moja kwa moja unamuona nani, timu gani ya nafasi
Yanga nawapa 70%, nawapa 70%, lakini za kufuzu, lakini 30% ni za kutokufuzu.
za kufuzu au za akifuatiana na
Si unaona?
kwa hiyo moja kwa moja naamini Yanga anaweza kafuzu.
Wanaweza kafuzu, lakini kuna asilimia nishaanza kuzitoa kwao.
Okay, sawa.
Si unaona?
Mimi nafikiri mpaka hapa sisi tuishie hapa. Tutakuja kuangazia michezo mingine ambayo itaendelea hapo mbele. Tukumbuke kwamba kila timu imecheza michezo mitatu na imebakisha michezo mitatu kila mmoja.
Mitatu. Yeah.
So si tuseme hatuna la ziada. Mimi ni Kadebo Mashaka, ameweza kusikiliza uchambuzi makini namna ambavyo Young Africans anaweza akafuzu na nafasi bado anayo. Ulikuwa unajiuliza labda pengine labda Young Africans ndio hivyo, lakini kutoka kwa master hapa mwalimu, namuitaga mwalimu kwa sababu ni mtu akianza kukumwaga nondo, yes, unajua kweli iko hivi. Sasa mashabiki wa Young Africans, wapenzi wa soka, Yanga bado ana nafasi ya kufuzu. Cha msingi ni kuchanga karata zake vizuri, mwisho wa siku mambo yatakuwa vizuri. Sasa sisi tuseme hatuna ziada. Nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Endelea kutazama vipindi vyetu, utaweza kuenjoy zaidi na kupata taarifa zote mpya ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni, zote za kimichezo, za kijamii. Utakuwa umetisha sana.